Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata.
Ndugu waandishi wa habari, leo nilikuwa nafanya ukaguzi kwenye majengo yetu mbalimbali. Majengo haya tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa awamu tofauti. Kwa hiyo nilianza na kiwanda chetu cha kushona. Kiwanda kile tulipewa pesa kiasi cha milioni 600 na Mheshimiwa Rais. Sasa ni kwenda kuangalia kimefikia hatua gani, lakini naona wanakwenda vizuri, wako asilimia takriban asilimia 30 wanakwenda vizuri. Na wananiambia mpaka Oktoba kitakuwa kimekamilika. Hii kiwanda cha kushona, waandishi wa habari, tumejengewa wakati wa mkoloni. Kilikuwa ni kiwanda ambacho askari wetu wanaposhona uniform za askari wenzao wananyoshewa mvua. Kwa hiyo tukaomba fedha, tukapata hizo fedha. Kwa hiyo kiwanda sasa kinatengenezwa. Na kile kiwanda kishakamilika, tunaamini tutafanya biashara. Kwa sababu tuna cherehani, vierehani vipya, tutawashonea wenzetu makampuni ya ulinzi binafsi, tutawashonea makampuni mbalimbali, lakini tutawashonea, tulikuwa nimeongea na wenzetu wa magereza pia tuone namna gani ya kuwashonea. Kwa hiyo ninaamini kile kiwanda kikamilika kitafanya biashara. Lakini pia tulipewa fedha na Mheshimiwa Rais milioni 700 kwa ajili ya kujenga chuo chetu cha maofisa hapo Kilwa Road. Nilikwenda kuangalia ukamilishwaji wake. Yale majengo yamekamilika kwa asilimia 100. Kwa hiyo hata kile chuo chetu tulikabidhiwa wakati wa mkoloni. Wale ambao wamepita maeneo yale, kile kiwanda kilikuwa ni mbao na zile mbao zilikuwa zimeoza, kwa hiyo maofisa walikuwa wanakaa kwenye mbao ambazo zilikuwa kwa kweli sasa hazikuwa hazifai. Lakini sasa madarasa, ofisi pamoja na mabweni yametengenezwa vizuri na ni gorofa, ziko gorofa mbili pale. Kwa hiyo nimeona imekamilika, ilikuwa ni moja ya kitu kuangalia ukamilikaji wake, na nafikiri mwisho wa siku tutamwomba kama Mheshimiwa Rais atapata nafasi aende kutufungulia. Lakini sehemu ya tatu ilikuwa ni hapa hospitali yetu ya polisi Kilwa Road. Hapa tulipata fedha za ndani, fedha ambazo ni kwa ajili ya kujenga madarasa kwa ajili ya mafunzo ya maabara. Tuliona tuna shida, maabara yetu hatuna wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo tukaona ni lazima tufungue shule ya kufundisha watu mbalimbali kwa ajili ya kupata weledi huu wa maabara. Kwa hiyo maabara hii imekamilika, kilichobakia ni kuwaletea furniture za kutosha, shule ianze, kwa sababu kwamba tutafundisha askari polisi, lakini pia tutafundisha raia, na raia tutakuwa tunawatoza fedha kidogo. Kwa hiyo niwaambie baadhi ya ndugu zetu raia kwamba shule hii itawasaidia wale ambao wanataka kujifunza utaalamu.